Welcome. I'm Sebastian Mahfood, and you're listening to WCAT Radio, the on-air wing of En Route Books and Media, bringing you the dulcet sounds of Catholic wisdom.
Hello, good morning everyone, especially for those who are in the United States of America, and maybe good evening for those who are in Africa and some other countries in Europe. Today, as we are having the last show of this Sunday, I mean the last Sunday of 2019, we are happy and humble before our Lord Jesus Christ and our God, who has granted us all these days to be together. We have shared a lot, and indeed we have had time to exchange ideas, to learn from each other. I hope a lot has happened among ourselves, and indeed, a lot has been through our lives. I believe some of us have witnessed a lot of successes in their lives, and some have also witnessed some of the failures. But we thank God that all of us, we are still alive. Though to some of us, they've lost their relatives, they've lost their beloved ones. It's all God's plans, and we still have to thank Him for everything. So today, as we are closing the year, as we are calling to an end of everything in our shows, probably next year we are going to have a bit of a difference in our Sunday shows, as the programs maybe are going to be different. We thank God for all those we have shared. I thank those whom they have devoted their time, those who gave their views, those who expressed their opinions through the WCAT Voice of Hope shows. And in a very special way, I would love to thank Dr. Sebastian Mahfood, the director for WCAT Radio, and indeed to everyone who is working with the WCAT Radio across the world. I hope WCAT Radio has been the voice of almost everyone, and it has been a source of good news. So I hope we had a lot and lots of good time to share and exchange views and experience different cultural and traditional issues from different parts of the world. We had programs on faith, we had programs on family matters, issues in politics and things of that kind. But to share with you a little bit of what I think has been better from the side of Tanzania, we thank God that the Catholic Church here in Tanzania had the new president of the Tanzania Episcopal Conference, who is now the Most Reverend Archbishop Gervas Nyaisonga, the Archbishop of Mbeya Diocese. And indeed, we have been having a lot of differences, the shifting of the bishops, like the bishop from Geita was shifted to Mwanza, the archbishop again from Mwanza was shifted to Dar es Salaam. But indeed also we had the Cardinal, Polycarp Cardinal Pengo, who also decided to retire because of his age and his health. So we have witnessed a lot of changes in the Catholic Church. But indeed, to our diocese here in Tabora, we see we have been having ordinations, and we have gained not less than 5 priests only for this year, which is a great number. And we really thank the Archbishop Paul Ruzoka, that he has been really a father, and he has really been trying to make sure the church is always gaining more young priests who can help the church. So We are praising Lord our God that the church has been growing better, and the many newborn babies were being baptized, and some were baptized just during the Christmas Mercy. And indeed, we are progressing very well with the construction of the shrine at Ifucha. We thank those who have contributed in a very special way. David Sees, who came as a missionary, who came with his family, and all those who have been devoting themselves from all over the world. We see that a lot of things have been going on in the diocese and even in our region. Myself, I would say I thank God because this year I've been having time to share my views on the matters of Life Runners, as we officially launched it, and also as it started operating since last year, but we officially had to launch it this year. And Life Runners has also really moved. We see it being so much coordinated now in Kenya and in Uganda, where the number is increasing, in Liberia, in Eritrea, and in other countries also here in Africa. And we are praying for a bigger number and better programs. And this year, as I also went myself and met with the Cardinal John Njue, the Cardinal of Kenya, and he gave the permission for us to see if we can expand the mission in Kenya, and we are hoping everything is going to be so much, so much better. So with all these, we thank God and we are praying for the best. And today, as we are going to call it to be the end of the year, I am asking for everyone to be now ready to prepare for the coming year. As we see, like for the country of Tanzania, we thank also the government and the regime of His Excellency, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, who has also really tried to do a lot. We see now education is being given free from primary education to secondary education, especially from 4. And so we see more hospitals are being built, and also we see more roads are being constructed, connecting the country from almost every angle. They control the minerals from every angle. And we have also the mineral market in almost all the places where minerals are being mined. So we see all these progresses and we thank God as the country is moving forward. We are hoping as we're having rains now, we hope we are going to have more harvests in the coming year so that people they may have more food and also they may have good health for better and good production. So we see also in the sports and games, Tanzania also had a good chance to participate to the quarterfinals of AFCON, which last happened over 30 years. So we see things have been really very good. And we thank also the Tanzanians who have been really ready to contribute toward the peace of the country and also doing their works. We see the government has also tried to control the revenues, and things are really, really moving better, that the people are paying tax now and the government can also get funds to make sure things are moving very, very better. So we are asking God so that he may keep us safe in the coming year, and for all the issues, the failures we've been having in this year, we may try to do things in the right way in the coming year. It's always that things happen, things comes, things goes, but the best way is to make sure we prepare ourselves for the future. So today, as we're going to share, I will share with you a little bit about the short story on how the country went through the philosophical dialogues named or called Ujamaa and self-reliance, which was the philosophical ideology introduced in our country by the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, who is the father of this nation, who wanted the country to have to be a socialist country, a socialist economy, and a lot of things happened. We see schools were taken from different institutions, like some schools or most of the schools were taken from the church. But also we see people, they lost their houses which were confiscated. Of course, the police had a good aim to make sure we would have a kind of an equal members of the community, that everybody would be equal and everything would be shared by the community instead of few owning much and few and many suffer, or the other way around. So it was for the good of the people. But some of the things which happened by then was some people were killed. And here we remember in a very special way one of the region commissioner who was murdered by then by one of the people who were those tycoons, those who were big people having very big farms. So he was not ready to see their farms were taken or whatever. But then because of the pressure and the misunderstanding which were there between this man who was called Idd Mwambindi, he killed the region commissioner. So the story today is going to be told by one of the old people who are living in that region and who at least would witness some of the occasions of the case and every story from Iringa. So this man is going to tell us today the story, and I would wish to share it, at least for running, at least for history, and some of the things they are not really, really said in a way maybe we need to offend anybody, but at least to see where our nation came from, where we are, and where we are going to be in the few years or in the many years to come. So kindly come and share with us, listen from the story, learn from it, and I hope we are going to be together. So this man who was killed, he was called Dr. Kleruu. Welcome to our Sunday show, and may God bless you. Enjoy listening from the WCT Radio. Ya, unajua hapo mheshimiwa, ni kwamba kwa mfano historia ya kifo cha Dr. Kleruu, kwa sababu nasikia alikuwa ni msomi sana ambaye alikuwa amesoma kwenye masuala ya hayo ya kuhimiza ujamaa.
Ya ujamaa ndio jamaa ndio katoka Urusi tu.
Ndio. Hebu sasa tupe hiyo intro yake kidogo tu, at least tupate ABC.
Yaani iko hivi pale alikuwepo regional commissioner Mwakangale Nyakyusa. Alikuwa regional commissioner. Palikuwa na kichwa kidogo cha mviringo. Huyu Mwakangale huyu alikuwa pale regional commissioner. Nyerere anapotaka kutangaza ujamaa, alipoanza ujamaa hakuanza ujamaa kawaida, alianzia ujamaa akasema zamani zamani kabisa, na alikuwa na akili kale kamzee, alikuwa na akili nzuri sana. Waafrika walikuwa na ujamaa toka mwanzo, walikuwa nakula pamoja, nyumba moja mbili tatu nne tano labda sita saba hivi, kinapikwa kinajengwa kwa kibanda na kula pamoja. Alafu walikuwa najenga nyumba, wanalima pamoja, lakini wanakuwa wanajitenga, huyu baba kwa wanalima siku mbili, eka zake labda tano, si mko wengi, analima analima lima lima, alafu nakula pamoja na kuoleana. Ilikuwa ni mzunguko pale. Nene akaichukulia kazi ya pale, anasema mbona ujamaa ulikuwepo toka zamani, na sisi tutengeneze ujamaa. Amekwenda na ule ujamaa wa kutaka ukoo, akaogopa ukabila, akauvunja, akaanza kutengeneza makazi ya kuletwa makazi mapya, makazi imetokana na ujamaa. Kwa mfano Tabora, makazi mapya yalikuwa Kigwa, ndio alijenga majumba kule, na sehemu zingine akanajenga Iringa, wapi. Yaani wanafika viongozi wa serikali, watumishi wa serikali wanakwenda wanachagua, sema kijiji hiki naona kingehamia pale. Wanafika anajenga majumba, alafu anaambia jamani, nyumba hizo mkakae. Unaama kwa nyumba ya majani, utahama tu utakwenda kwa nyumba ya bati, si ndivyo? Lakini majitu akahapendi kuchanganya changanya namna hiyo. Baadaye sasa akaona kwamba hapana,
Kwa nini sasa walikuwa hawapendi? Kwani walikuwa wanavurugwa, wanachanganya?
Walikuwa wanachanganywa. Sasa anakuja kuchukua pengine kwenye mashamba
Mhm.
ya kwako. Kwa mfano mimi kwenye pale Itaga, kijiji cha Itaga kilikuja Kalundo Itaga pale kwenye mashamba ya babu yangu.
Mhm.
Mimi niko natoka Iringa nakuja kuuliza, sema bwana, kila mtu kagawiwa bwana. Na mimi si mnapatie, na mimi asili ya mashamba ni ya babu yangu. Na miembe hiyo yote ni ya babu yangu. Sawa, sasa mmemfanya, lakini mimea ni ya ukoo wangu. Mimea ni ya ukoo wangu, ya kwangu haya. Mpaka wengine wanataka kuja kununua, nikasema mimi siwezi kuuza kwa sababu wazee wa kale walikuwa na mambo makali sana. Alipokuwa anapanda mti hatujui alipanda alisema nini. Walikuwa na mamiti yananuiza haya. Kwa kanisa sema uongo. Alikuwa ananuiza. Upanda mti kwa ajili ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa ukikiuza unaweza kuzulika. Tuyache yote yale. Basi ikaja ikaenda hivyo ikaenda hivyo, mwisho Nyerere akasema jamani, ujamaa inaonekana kwenye ukoo, akaona kwenye ukoo tutaleta ukabila. Akaona kwamba tutengeneze vijiji vya ujamaa, wanajenga makazi mapya. Kwa mfano Tabora Kigwa ndio alikufikia hata Ubota alikwenda akakaa kule. Watu wakawa wanakaa wanarudi tena kule walikotoka. Kwa hiyo mabati wakaenda kuyaiba tena. Wanagonga huko. Nyerere akaona sasa tutumie nguvu sasa. Ndio kutumia nguvu. Atumia nguvu, lakini nguvu haikuwa ya kusema ina ubaya, ilikuwa na maana nzuri tu. Watu wakae pamoja ili waweze kutengeneza mahospitali,
Na kusogeza huduma za kijamii kiurahisi, maji.
huduma maji nini ghasia mbalimbali, lakini watu bado walikuwa wapendi.
Mm.
Alafu akakosea tu wakawa wanalima pamoja. Sasa hapo kwa mfano kulima pamoja ndio niliona Iringa mimi hivyo nalima pamoja. Baadaye mnakuja mnagawana. Alafu alikopeshwa matrekta Iringa, nilipo kwa Tabora siwezi kusimulia, kwa Iringa niliona nalima pamoja, kijiji fulani kinapewa trekta, kinapewa na diesel, kinapewa na mbegu, wanalima pamoja. Katika kulima pamoja mkivuna mnagawana, alafu mnaleta na bili ya diesel na bei ya trekta ile mnalipa kila mwaka, natakiwa mlipe shilingi ngapi, mnakatwa pale. Lakini majitu ya ile kusoma bado tulikuwa hatujasoma. Sasa watu walikuwa naiba hela tu, wanalipeleka gereji, wanaiba hela tu na nini. Sasa okay, ili Kleruu, huyu Kleruu baadaye Nyerere huyu baadaye kama anasema regional commissioner anaona kwamba anashindwa kuhimiza vijiji vya ujamaa, nafuache. Yuko tayari hajaja na mimi siwezi kuongoza. Ili mzee Mwakangale liliondoka likaenda mpaka Dar es Salaam. Sasa mimi mzee kuongoza vijiji vya ujamaa siwezi. Kwa sababu kule Iringa sehemu ya Isimani yalikuwa nalima makabaila. Maskini kabisa kalima ekari 50. Maskini. Maskini analima ekari 50 kwa msimu mmoja. Lakini nakumbuka alikuwepo mzee Mwanani Mnyakyusa moja hivi, nimeshamsahau jina kidogo. Alikuwa na eka, alikuwa analima kwa mwaka eka 300. Akivuna mahindi yake ya kutupa. Nyumba kama hii kuanzia hapa, kuanzia mwanzo wa nyumba hii hapa chini mpaka karibia kwenye nini kule kwenye mkundo, kuna kadaraja na kwenda juu kwenye ghorofa. Basi kuta zote na hii silibodi yote. Ukitaka kuingia ndani mpaka utoe mahindi. Ndio nimekakuta kuna trekta kuchua mahindi. Kuna kinu, sio kupiga, na kinu kuchua mahindi. Nafunga kinu na kuchua mahindi. Basi katika kulima lima yule Mwakangale akaanza kukoswa na yale makabaila. Si anakwenda hivi, nakuja hivi, yale matajiri yalikuwa analima ekari 200, 200, 150. Yana gari analisukuma gari nije limgonge regional commissioner huko. Yeye na regional commissioner Mwakangale anasema peleka kwenye majani kabisa ni kaangalia, no, hapa kuna kufa hapa. Chini. Akaondoka mwendani ya mzee na kukabidhi ule mkoa, tafuta mwingine akae. Kwa sasa hiyo kazi ngumu.
Wewe mkosa kuua mara nyingi. Kweli sema sawa. Tafuta mtu mwingine. Ndio sasa Kleruu alikuwa mkoa wa Songea. Naitwa Ruvuma.
Ndio.
Akatolewa kule Ruvuma baada ya kutoka Urusi, akatokea Ruvuma akaja Iringa. Yeye akaja na ile degree ile na power ya Nyerere na nini. Basi akaitwa kufika pale akakuta na Kleruu, akakuta kazi iko pale pale, majitu majeuri. Hayakubali. Hiyo watu walikuwa wanalima mahindi. Ndio mara ya kwanza kuona hii nyumba iko
Mhm.
ina urefu gani nyumba hii?
Hiyo kama mitaa
Kwenda hivi na kwenda hivi.
hiyo inaweza ikawa tukikadiria labda kama mitaa kuzunguka labda mita za mraba zinaweza zikawa labda 500 hivi.
Sasa unakuta sasa kuna ceiling board.
Mhm. Kama ghala hiyo sasa,
Yaani punje zimejaa kuanzia kwenda chini za mahindi.
punje za mahindi,
Hii ceiling board haipo, inakwenda kugonga bati. Ndio kutoa, ukitaka kuingia hapa kutoa mahindi hapo.
yaani hizo ni punje, sio magunia.
Sasa walikuwa nauza, ndio mara ya kwanza kuona mahindi. Sio manini yale magunzi. Punje. Anauza National Milling pale, kulikuwa na mizani moja pale, kuna masayo fulani hivi. Anaingiza tera, anaingiza engine, anaingiza gari kwanza. Inapimwa iko amepakia kilo ngapi. Ile si gari afu na tera wanalipima lile linakaa kwenye mizani. Sawa. Alafu anatoka pale anaivuta gari inakuja tera inapimwa na yenyewe. Atakapopakua kule anakuja sasa wanapima hii gari ina tani ngapi, wanajua ina tani 36. Mbona inaonekana tani 500. Kwa hiyo wanatoa tani uzito wa gari, kwa hiyo anajua kwamba mahindi hayo kule amemwaga kiasi fulani.
Na mahindi.
Na tele hili liko mbona inaonekana liko tani labda kadhaa. Na haya mahindi inaonekana kumbe amemwaga tani kadhaa. Walikuwa nauza hivyo. Sasa kuja kuwatoa kwenye hiyo system ile ilikuwa kazi. Ilikuwa kazi.
Mhm.
Lakini hilo ni Mwamwindi walipokuja Kanyerere kafanyaje?
Mhm.
Sasa ripoti mziangalie, na kama mtaziandika muangalie sana, kwa sababu unaweza sana nikakusumulia, ni hatari.
Ndio.
Lakini mimi ninavyokumbuka, Nyerere alitoka Dar es Salaam akaenda mpaka Mbeya.
Mhm.
Fika Mbeya akapiga kona akaja moja kwa moja mpaka Iringa, panaitwa Nduli Airport. Maana ndio sehemu ile ilikuwa ya makabaila. Sema jamani, Nduli Airport ndio hii hapa. Isimani ndio iko wapi? Wakamtembeza. Ni square mile 30, square mile 30. Kwenda hivi na kwenda square mile 30.
Eneo kubwa sana.
Ilikuwa ni watu wanalima watu wengi sana. Mimi mahindi nilikuwa sinunui Iringa. Nilitengeneza jamaa tukatu vitu fulani na kupa magunia mawili matatu manne. Kwa utakuwa na njaa, alafu tulikuwa chache tu. Akacheki kana basi akamtembeza. Sasa katikati ni wapi? Ni hapa. Ndio akasema kuanzia leo sehemu hii inalimwa kwa ujamaa. Hakuna cha mtu, ekari zangu hizi. Kesho yake baada ya wiki zikaja trekta kama 10. Hii ndio eneo la square mile 30.
Ndio.
Inaanzia center.
Ndio.
Inaanzia hapo.
Mhm.
Moja na kwenda hivi.
Mhm.
Moja na kwenda hivi. Moja na kwenda hivi. Moja na kwenda hivi. Kwa hiyo linakuta kuna shamba la hili shamba langu, shamba langu. Kwa hiyo pale inapopita trekta lile ni eneo la serikali. Kwa hiyo ardhi sio yako ile. Jamaa akaona na yeye katamka hapo kakasimama akasema labda atokee mjinga mmoja hapo niue anipige risasi. Lakini ndio hivyo tu nataka tufanye kiujamaa. Kazi kaja katoka ndio Kleruu kabidhiwa sasa. We kaja moto kweli. Moto moto moto, akawazungumzi na watu, wazee akanamshtaki, hata kuongea na wazee, hata viongozi wa mkoa akawa hapendi kuzungumza nao.
Siku ya Christmas aliondoka bila kuomba ulinzi kutoka Regional Police Commander. Akaondoka peke yake bila askari.
Ndio.
Saa 11 analetea tu habari, bwana regional commissioner wako Jomoni. Nilipiga risasi kule. Jamaa yule bwana alitoka ni kilo ilikuwa maili 25 panaitwa Mkungugu. Ametoka kule na kwenda Nyang'oro. Kufika pale akakuta pale kwa Mwamwindi pale upande wa magharibi, akaona trekta inalima, kumbe trekta ilikuwa inapalia makaburi. Akasimamisha gari akaenda mpaka kule kwenye shamba. Bwana mdogo, habari gani? Salama. Nani nakwambia ulime hapa? Sema mimi silimi, mimi nasembua makaburi tu. Mashamba yote yameshakuwa ya kijiji yote. Sema nani kakuruhusu hata kusembua nani? Baba yangu. Nani? Mwamwindi. Kamwite. Kijana akasimamisha trekta akaenda kwa baba yake. Baba anaitwa the regional commissioner. Nani? Regional commissioner Kleruu. Sababu lile lilimwahi kumuuliza kwenye mkutano alipokuwa anahimiza ujamaa. Nilimuuliza swali moja, hivi kuingia kwenye ujamaa ni lazima? Hata leo ukiniambia niwe kiongozi, ni lazima niwe kiongozi? Sasa kakataa. Yule akajibu anasema sio lazima. Sema basi. Sasa wakati wa kulima matrekta sasa yamekuja kukopeshwa, vijiji vilikuwa kila kijiji kilikuwa kinakopeshwa trekta moja moja, mbegu, dizeli, gharama za gereji. Yaani serikali kwa sehemu fulani pesa zitembea kweli. Sasa kaenda kalita hizo unaitwa Afrika pale, akaanza kulisalimia mzee. Yenyewe ilikuwa kubwa, yeye mdogo sana. Habari gani mzee? Salama. Mzee Mwamwindi. Mbona mwanao analima? Sema simwambie alime, ama shamba naona haya yamezunguka kaburi yetu, makaburi. Haya mashamba yote ni ya kijiji. Mimi nasemua makaburi, mtoto wangu naona sehemu imekuwa pachafu. Una habari kumbe na kisira alishalipa notice ya siku 90 lihame. Siku 90 lihame. Baba yake kazaliwa pale, limezaliwa pale, limeolea pale na wajukuu limewapatia pale zee. Ulipe siku 90 lihame likakae wapi? Basi akalizonga zonga pale maskini lile zee. Lile zee likana akili likaamua liondoke. Ananiambia ambia maneno ya ovyo ovyo. Kana huyu sio mtu mzuri. Nikaanza kuondoka. Akalifuata na nitukana. Wewe kwambia hujui mimi ni kamishina. Nenyewe ni kimya tu. Niliingia mlango kama huu. Nikafunga mlango. Yeye akazunguka kule uwani, kuna kina mama. Kuna mlango wa uwani. Kama vile kwangu pale. Naingilia mlango huu, mimi nikaingia ndani. Yeye akaja akafungua gate, akaingia akakuta kina mama akaanza kutukana pale. Wewe, nishakupa siku 90 ondoke hapa. Unaleta kelele zako. Yeye jamaa mle ndani nakasirika kumbe. Ni kuvimba tu. Pressure. Mababu zake amezaliwa pale. Baba yake kazaliwa pale. Na lenyewe limezaliwa limekuwa lizee. Nimepata na jukuu pale. Ulipe siku miezi mitatu lihame ikakae wapi? Mimi sehemu nina mashamba alikuwa na ekari 150. Nafikiri padogo hapo. Utamu haraka haraka.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Basi akasema sema maneno kali. Nini bwana mle ndani ninapata hasira. Akina mama alikuta kina nilikuwa na wake wawili. Kuna wake, kuna wakamwana, kuna wakulima, kuna wajukuu, kuna watoto. Wamezumba. Leo jamaa mle ndani kaka. Kwa hiyo anatukana mbele wake zangu mimi mkuu wa mji. Wewe anakuja kuleta kelele kwenye mji wangu. Nikachukia. Nikachukua bunduki. Weka risasi. Risasi bunduki ile ilikuwa na mikenge mimi.
Midomo miwili.
Pipe midomo ilikaka risasi ya kwanza, risasi ya pili. Alisikia tu imefungua mlango pale uwani. Akaliona. Naposikia alikiri. Sasa, oh bwana samahani, naomba unisamehe. Kwa mshenzi huyu nikimsamehe atakwenda kuleta polisi. Pigwa kichwani, gang!
Chini. Maana anasema tazama, nikimwachia huyu takamatwa. Tayari nimeshamwonyesha silaha. Wanajua sheria wazee, walikuwa wanafahamu sheria. Siku hizi bunduki sheria ndogo sana. Lakini zamani sheria zilikuwepo. Nikapiga risasi ya kwanza. Hawa kina mama mbio. Wengine kina mama, watoto, wajukuu, nini. Baba kachachamaa sasa. Unafukuta fukuta sasa bado hajapa vizuri. Ingine. Katulia yule bwana. Kasema sasa sawa sasa. Nikaenda nikaingia mle ndani. Nikarudisha ile bunduki mle ndani, nikaja nikamsearch mfukoni. Gari sikaipaki kwenye barabara kama hapo. Nikasearch mfukoni nikaikuta switch. Ile ilikuwa na matrekta, ilikuwa na maroli ya kupakia mizigo yake na kulima na nini. Nikaenda nikafungua gari, gari ikafunguka, nikacheki petrol tank iko full tank. Sema hii gari iko full tank. Nikarudi. Nikafungua milango, nikafungua mlango wa nyuma nikaburuza lenyewe hakuna wale wakina mama ishakimbia watu kijiji chote mbio. Nilimuuza lenyewe mpaka kwenye gari kapigani kamnyenye wanavuja damu tu, nikamweka kule nyuma kwenye siti ya nyuma hivi, afu nikamwegemesha kwenye ukuta kama hivi, Kwenye mlango.
Mlango.
Alafu alikuwa na mawani, nikamvisha na mawani. Nikafungua kwenye drawer mle nikakuta bendera ya serikali ya Regional Commission. Nikatoa ile bendera nikaitundika kule mbele. Nikapiga na loki. Nikapandisha vio nikapiga na loki, nikarudi nyumbani. Fika nyumbani nikaita ukoo wote njoni, nikaanza kutoa urithi. Nikaanza kutoa usia pale pale. Sema msikimbie njoni. Wake zangu, watoto wangu, wakamwana zangu, wajukuu zangu. Umemwona wewe niliyemuua huyo? Sema hii ni serikali. Kukimbia siwezi, namrudisha. Kwa naanza nikaanza kutoa mirasi. Nina ng'ombe kadhaa. Nusu ya ng'ombe kadhaa, bi mkubwa njoo hapa. Nusu ya ng'ombe ni ya kwako na wanao. Nusu ya ng'ombe, yani nitoa idadi ya ng'ombe kadhaa ni ya mke wangu mkubwa na watoto wako. Na bibi mdogo ng'ombe kadhaa. Alafu kuna ng'ombe atakuja, alafu kuna ng'ombe kadhaa za dada yangu. Naenda kumwambia na atakuwa nazo. Wewe kadhaa na wewe kadhaa. Atakayerekebisha ndio. Na nyumba mbili mjini. Kutoka pale mpaka mjini maili 25. Nikagawa. Nyumba namba fulani ni ya bibi mkubwa na wanao. Msigombanie pale. Na nyumba namba fulani ni ya wewe bibi mdogo na watoto wako. Sitaki mwingiliane. Buriani, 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 buriani. Sirudi tena. Gang, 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 gang. Nikaingia ndani, nikavaa kanzu safi na kofia kali. Kwa lizilamu Idd Mwambindi. Kavaa kofia. Nikaingia kwenye gari. Ikawashwa gari. Alitoka pale anairudisha maiti police station. Yaani honi yake moja tu, kuku mbwa anapita tu. Unajua mtu kaua ana akili ilikuwa sio mzuri. Yaani alikuwa speed kali. Nimefika pale mjini, alikwenda police station, nikaenda kwa dada yake. Mahali kidogo siku hizi imekuwa mji tu. Nikafika nikapaki gari pale. Nilipopaki nikamwambia dada hodi. Karibu sasa, kaka vipi? Mbona uko hivi? Sema unaiona gari hiyo? Sema unaiona gari ya nani? Nasema sijui ya nani. Iangalie. So alikuwa amevaa gari ilikuwa rangi ya kijani, zilikuwa pijo 404. Sema hii naona kama regional commissioner. Huyo bwana nimemuua yumo humo ndani. Sasa nakuachia. Nakuaga. Kule nyumbani nimepanga bi mkubwa ng'ombe kadhaa, nyumba ya mjini namba fulani ni ya bi mkubwa na watoto wake, na ng'ombe kadhaa bi mdogo, na nyumba namba fulani ni ya yeye na watoto wake. Halafu ng'ombe zako ni kadhaa, nenda kasimamie buriani dadangu. Najua nikienda sirudi tena, hivyo nimeua serikali, hautaniona tena, kwa heri.
Yule mama kanalia tu sasa. Kaingia ndani ya gari. Nikaingia sasa kwenye hizi nyumba zilikuwa zimepanga, nyumba ya kwanza na nyumba ya pili. Tena nilikuwa nimepanga mimi ni nyumba yangu nilikuwa nimepanga hapa, nyumba ya pili, nyumba ya tatu ya kwake na nyumba ya nne kwa kwake. Nikaingia huko nikawakuta watoto, tukasalimia, nikaipaki gari lakini nina lock. Nina lock linafunga kabisa, bendera inapepea hivi. Nina lock inapiga kabisa. Alafu kawekwa hivi, anawekwa saa kila wakati asianguke. Sikisha kufa. Na mawani ndenga bandiko lime. Kwa hiyo askari ukipita anapiga saluti. Kumbe jamaa kashaua. Nikaja usia hapa, nikaja usia na kule, watoto wangu buriani. Nikaingia kwenye gari, we. Niliingia police station Korongwe. Ninafunga breki mpaka vumbi zinaingia police station. Nikatoka na bunduki na switch. Risasi zilizobakia, nikafika nikakabidhi bunduki yenu hii, risasi zilizobakia ni hizi na gari lenu hili. Nimemleta mbwa wenu humo ndani, nionyesheni mahali pa kulala. Sitaki maswali. Nataka nipumzike, sitaki maswali. Sasa askari wakaona si walizubasi. Ni kitu gani hili tena? Sasa kwaja kuangalia sasa kitu linaongea hivi. Hivi ikoje? Akatuma kijana mmoja ni Mnyamwezi anaitwa Mbogo. Alikuwa rafiki wa mtoto wa marehemu dada yangu katika udugu wetu. Mboga nenda kaangalia huko. Akakuta bendera inapepea na nini. Kule katulia akakaa hivi. Akapiga piga zote po. Sasa huyu ambaye amewachwa kwenye counter, si wewe umekaa kule, nimeweka bunduki yangu hapo. Ukashtuka sasa. Sasa huyu hao wajeuri kaleta bunduki na risasi iliyobakia na switch ya gari. Nimeleta mbwenu. Akaona ninaweza karudi kaichukua likanipiga. Akaichukua ile bunduki akaingiza chini huko. Sasa akaweka chini. Switch kachukua. Sema jamani, hebu twende tukacheki wote pale. Kuna nini? Namba hili. Nimesema halitaki maelezo. Maelezo yangu atakuwa siku ya kesi, sio leo. Statement siandiki chochote, nataka mnipe mahali pa kupumzika tu basi. Wewe bwana, kuna watu wenda wazimu wewe.
Jeuri.
Kwenda kucheki, sio kufungua mlango, damu mpaka huko. Navuja damu. Kuja kufungua naanguka huo. Ameua. Bwana mnanishika nini? Waleteni mtu wenu. Ningetaka ningemchoma. Hii gari full tanki. Ningeweza kwenda mlima Nyang'oro, mlima Nyang'oro kwa urefu wake, gari ikifika kule juu ni maili 9, alafu kuna maporomoko. Ningeweza nikampeleka kule, ningeweza nikafika nikachukua mafuta nikamwagia ile gari yote ile. Afu nikaipiga kibiti nikaisukuma. Kaenda maili 9 kutoka kule juu mpaka kwenye bonde kule. Mngeniona wapi? Lakini nitasumbua wazee wenzangu, walimaji wenzangu wa Isimani, nafikiri nijionyeshe mimi peke yangu basi. Sinishike shike, mnanishike, nionyesheni pa kupumzika basi, kwisha. Pale nikaona kama mnanishika mimi sitaki. Kwa nini ngumu hii? Aenda kanifungulia loka, basi hapo sawa. Fika kweli nika ndio kupiga sasa simu kwa regional police commander. Bwana njoo angalie mtu wako. Nani regional commissioner? Nini? Ameuana lijitu hatulijui. Nimemleta tu hapo. Waliokuja kuandikisha statement watoto wale pale mjini. Najua mama amekwenda police station. Sasa polisi akasubiri namna. Regional police commander keshafika. Kwa kuingia mle ndani kuangalia jitu lenye liko wapi, limo humo ndani. Kwenda kufungua mlango liko kweli limelala. Anani wewe bwana amka, analipiga wala analipiga teke yake. Sasa wale watoto sasa wale wa mjini wale watu wa Shibani wa mjini ndio wanakuja analia, wakaikuta ile gari iko pale kweli. Ambe mbona mnalia bibi? Sema baba yetu kaua regional commissioner, baba yetu regional kazi katuaga pale hivi na hivi. Kumbe ndo nyinyi ndio kachukua statement kutoka kwa watoto. Hebu tueleze ni nani? Anaitwa mzee Idd Mwambindi. Idd Mwambindi anakaa wapi?
Yeye ana nyumba zake hapa mjini mbili. Sasa amekuja katuaga. Lakini anakaa Isimani maili 25 Mkungugu. Sema sababu hatujui. Ila kule Mkungugu kuna watu, labda mkienda kule tuonyesheni sasa. Ila baba yumo humu ndani. Kaleta zigali ndani kaisikia. Yupo anasemi yuko vile vile sema huyo huyo ndo baba yetu. Sasa unajua sasa baba ananyongwa sasa. Tukachukua statement pale, regional police commander, tukachukua timu mpaka Mkungugu kule kwenda ndio kupata statement kule sasa. Hakuwa na mashahidi. Alikuwa peke yake. Kwa nini wasiweza walimkandamizia yeye hata kama alifanya makosa yeye alizee huyu akawa sawa, lakini ikawa yeye hakuwa na mashahidi. Ndio kaandikisha na nini, akaangalia na gari. Na pale ameshajenga na mnara pale alipouawa. Huyo Idi muona ni Dr. Kleruu, imeweka mnara. Na ukaweka makumbusho chuo cha Dr. Kleruu cha TTC. Hiyo asili yake ya ujamaa. Mahakama yake bwana ilikuwa ngumu. Mahakama si ndio kama hiyo, ilipigwa fence hiyo barabara ile ya kutoka police station inazibwa na barabara hii ya kwenu hii. Fence. Walikuwa wanaingia askari tu na ile jamaa. Alikuwa linaongea vizuri sana. Mashahidi mwanae alikuwa anaendesha ile trekta. Yeye alikuwa na mashahidi. Kwa kuogopa raia, viongozi wengi watauawa, bidi waliuliza maswali, unajua alijui zetu la kawaida, waliuliza maswali ya kisheria. Nakumbuka alimuuliza swali moja, sema wakati kweli huyu kashakosea, wakati ulipokuwa mle ndani ulianza kuchukua ilikuwaje? Wakati wa kwenda kuchukua ile bunduki ulijitambua kwamba ile bunduki inaweza kaua? Nikajibu ndio. Anaita kelele sasa pale kwangu. Kwa hiyo ulipoweka sasa tuje na wasema ndio, si ana akili yule. Apigwe ya nyamaze asilete kelele. Kwa hiyo ulikwenda ulichukua bunduki tabu na kwenda kuua, ndio unatambua. Na ukaweka na risasi ulikuwa unatambua, unaona sasa natambua. Wale maseta tu wa serikali. Basi kesi ilishia hapa. Kwa hiyo kaua kwa makusudi. Lakini ilikuwa limeshinda kesi. Hakuwa na mashahidi.
I see. Kwa hiyo ina maana matokeo yake alienda akanyongwa sasa.
Matokeo yake Nyerere alikuwa mtakatifu sana yule baba. Yule kabla ya kesi kwanza walimleta Mirembe.
Pima akili.
Alikuwa na akili gani za jasiri ya kuwa alafu namrudisha police station?
Mm.
Ana akili sasa, akapima. Akakuta liko safi. Ndio wanatukomeshe tu wachezi hawa. Hasira tu. Basi kesi ilikwenda tena, nakumbuka jaji alikuwa Jaji Enyuke, Nigeria, mrefu. Hapo babu anamgusa.
Iringa.
Sisi wakati hatujawa na majaji. Majaji wa kwanza si wakina nani huyu nani? Kwikima. Ndio majaji wa kwanza na Jaji Nyalali. Ndio majaji wa Tanganyika wa kwanza. Lakini jaji mkuu alikuwa Georges kutoka Malay, Georges. Na mahakimu hatukuwa nao, mahakimu wengi walitoka Nigeria. Kwa hiyo jaji aliyemnyonga, alitoa hukumu ya kunyonga alikuwa Jaji Enyuke. Nakumbuka Enyuke Mnigeria. Enyuke, nirefu dude, nikipiga suti hapo nimesimama nasema kweli dude ni kitu. Sio tunamuona. Sasa tunamuona. Tuko tunamuona. Alijaji sio vibaya, alijaji vizuri tu kwa kuogopa. Nadhani wanasema bwana, kwa kuogopa viongozi wengi watauawa. Tumhukumu, akahukumiwa kunyongwa, lakini akahukumiwa kunyongwa, akabebwa akapelekwa Dodoma. Baada ya wiki wakarudisha nguo kwa ndugu yenu akanyongwa. Wakalia mara ya pili. Akachukuliwa yule bwana aka Dodoma, akahamishwa, akaja akamfungia mabana Morogoro. Alikaa sana. Nyerere hakusaini hiyo. Hakusaini kwa sababu kumbe Nyerere anataka kumtoa Kleruu.
Wale wazee walimwahi kumshtaki, hataki kuongea na wazee wa mji na nini, hataki ushirikiano na viongozi. Hata yule regional police commander alipokamatwa asema mimi ameondoka mjini kwenda kule mpaka kapigwa risasi, hakuniaga. Alikwenda peke yake. Alafu alikuwa hana ushirikiano sasa na viongozi wa mkoa. Hakuwa na ushirikiano kabisa na mazee pale na nini. Kumbe Nyerere anataka amtoe. Bado kama si wanasema bado kama sijui siku ngapi kapigwa risasi.
Oh.
Alikuwa mtoe kabisa kwa regional commissioner, fine. Una shida kukaa na majitu tena. Ndio hiyo matokeo yake, kapigwa risasi. Waliomsindikiza Kleruu kwenda Moshi inaonekana ilikuwa ni laana ya baba yake. Toka amepata madaraka kumjali baba yake. Kuifikisha maiti pale Moshi pale kwa yule baba yake, ili goma ni mzee. Sasa mnamleta hapa. Na wakati waziri mkuu alikuwa Kawawa. Sasa baba yangu mnamleta huyu, mbona mkubwa sana huyu? Ataingia wapi? Hii nyumba ndogo, yeye mkubwa huyu. Wewe waziri mkuu ungeenda naye huko kwa wakubwa huko. Alimkataa kabisa. Wewe fikiri hapo. Kwa hiyo ilikuwa laana ya baba ukirudi nyuma. Sema kujali. Yeye zile katoroka ligana kwa anakunywa mbege tu huko. Walilitafuta pale kijijini Wachaga wale, mwisho wakaligundua na kulibembeleza, bwana njoo kubali pokea maiti hiyo amekuletea serikali. Asema babangu hawezekani, yeye alikuwa jali nyumbani kwake kuna hana nafasi ya kuingia hii nyumba ya kwangu hii ya maskini, ataingiaje? Maana wale Wachaga tabia yao wanagawa viwanja, unajenga nyumba yako. Sasa kuwa na nyumba hapo. Wale waliomsindikiza sema bwana tumehangaika. Baadaye kabisa sema sikiliza nyumbani. Nazisha katunyoazi aka serikali kafanya kazi ya kuzika. Tukaona kumbe laana ya mzazi wake. Hakujali. Kuna ukaidi, ndio maana ni kaidi hata wazee wa kawaida. Na ndio maana kumbe kukaidi nyumbani unaweza kusikia na kaidi na majitu mengine. Maisha sema na Mkapa wananifurahisha wakati wanamzika Nyerere. Nyerere alilelewa na baba yake na mama yake na majirani walimemlea. Kwa sababu unapotaka kuvaa koti, daima koti unapotaka kulivaa, utakapolivaa daima koti tu lazima livaliwe na watu wawili. Unalivaa vizuri kitoka nje uko umekaa hivi. Basi wacha tu. Kavaa koti. Kwa Nyerere alitikia nyumbani mpaka kwa watu wake. Nakumbuka namzika kule Butiama, nisikiza hiyo speech yake, alizungumza vizuri sana Mkapa. Yeye nadhani alikuwa na mkosi huo, alikuwa na bahati mbaya hiyo. Yes. Alijiumiza yeye.
Mm. Hey, basi hiyo ndio imekuwa mwisho wake, lakini
Sasa huyo ana maswali mengi, alikuwa na kitu kingine akauliza vitu. Na mimi ndio msemaji. Ameua siku ya Christmas, maiti imefika pale saa 11. Police station. Muziki ilipigwa tu. Hawakutangaza. Tulikuja tukatambua asubuhi, wamaliza kamishna akapigwa bunduki. Wanabeba, anakuja Kawawa, anabeba maiti, anapeleka kwa Moshi na nini.
mm.
Ndio tukasikia na nini, ambayo ilikuwa tu kawaida tu.
Na huo ndio ukawa mwisho wake.
Na ndio mwisho.
Hatari sana ya maisha
Yeye bwana likaenda likafungiwa Dodoma, Dodoma likahamishwa likapelekwa Morogoro pale Mabana.
mabano.
Pale pakawa palikuwa na wakimbizi wa Afrika Kusini, unakumbuka?
Ndio,
Pale hata Sokoine, wakati Sokoine anatoka Dodoma kutoka kwenye akaja wao hapa karibia Ruhindo.
ndio, ndio.
Yule alikuwa ni mkimbizi anakwenda Mabana pale. Yanapigiwa honi kwamba una waziri mkuu anatembea barabarani. Sasa yule jamaa kupiga breki, buu, likaenda likafuata ile gari ya Sokoine tu. Alikuwa anakwenda Mabana. Kwa hiyo pale likawa jela ya watu ambao walipewa, yeye alikaa mle ndani, amekaa mle ndani. Amekaa miaka sijui Uzuri akasumulia askari walikuwa pale. Tukutana naye pale Ruhinda, nimpata babu yangu mmoja hivi. Sasa nakaa muda mrefu sana. Yeye kusaini. Nyerere alikuwa na huruma sana. Sasa mkuu wa jela pale Mabana akamwe. Sasa bwana amekaa miaka sasa. Andika barua ukiri kwamba baba naomba unisamehe mimi hivi na hivi nilivyokuwa bahati mbaya na ghasia mbalimbali. Kosa kuingia tu ti kwa katibu mkuu, mama yangu. Akaweka saini ngang. Ndio akanyongwa. Lakini alikuwa amemsahau. Wataalamu wanasema watu wa Swahili sasa hivi radio mbao.
Mm.
Nasema Nyerere kasaini nadhani watu wawili. Kuna mwindi mmoja aliua mke wake Lukumburu. Unafahamu Lukumburu? Unapotoka Songea, unatoka Songea unakuja Makambako, kuna mlima mmoja unaitwa Lukumburu.
Ruvuma, yes. Kuja. Mm.
Mlima ni mrefu sana.
Mm. Mm.
Wametia barabara lakini nimeukwepa.
Mm.
Sasa kule juu kabisa kuna mwindi mmoja alikuwa amekata bima ya maisha ya wanaita
Comprehensive, ile bima kubwa.
bima kubwa.
Mm.
Kamua mke wake, kaenda mpaka kule juu, kaenda kaisukuma ile gari. Kaenda kakwama. Akaenda katoa ripoti. Watu polisi wakaja, nyaka jumuiza kidogo. Kuja kupima sema huyu alipigwa mbona anaonekana yule mwindi alinyongwa.
Postmortem report.
Na wewe muongo ulimuua kwanza. Wanataka hela tu. Hakuna vitu vingi unasikia mpaka tumefika kimo hiki unashangaa.
Mm.
Alikuwa anataka hela maana kumwosia alikuwa haelewani na mke wake. Kapale kalisaini nasikia kanyele direct. Maua kwa makusudi. Apate hela. Basi. Na hiyo ya Mwamwindi alimsahau. Alijua kwamba kosa ni la regional commissioner wake. Kwanza hakuwa na mashahidi. Kwa hiyo yote ilikuwa naongea yule Mwamwindi alikuwa anaongea ukweli. Alafu imekuwa vipi amrudishe police station? Wale wataalamu walikuwa nao. Anamrudisha police station mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa na akili kamili. Kwa hiyo makosa ya regional commissioner. Alimsahau kasoro tu huyu andika wele ay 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 ay. Kosa.
Kwa sababu kama umeshakaa miaka mingi ukaandika, ina maana kabisa akili imekaa vizuri, umeandika na hiyo kweli umeiadmit kabisa.
Miaka mingi akaandika. Ndo kakasaini, ndo kanyongwa, ndo akaja kanyongwa.
Mm.
Alimsahau, alikuwa hataki kumnyonga kabisa.
Mm.
Nataka yeye baada ya kunyongwa anataka afie tu jela, lakini sio kunyongwa.
Mm.
Ndo pale historia za nchi naziangalia maskini, naziacha hivyo.
Mm. Mm.
Hello, God's beloved. I'm Annabelle Mosley, author, professor of theology, and host of Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. I invite you to listen in and find inspiration along this sacred journey we're traveling together to make our lives a masterpiece and, with God's grace, become saints. Join me, Annabelle Mosley, for Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. God bless you. Remember, you're never alone. God is always with you.
We hope you enjoyed the program and will join us back for another show on WCAT Radio. This is Sebastian Mahfood. Good day.